Market ambao atakuwa akiingia hapa kutoka mwanzo. Masai Market oye!
Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amesema kuwa atahakikisha anapambana na wezi wa fedha za serikali katika halmashauri ya jiji la Arusha ambao wamekuwa wakififisha maendeleo kwa wananchi. Gambo ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizindua mradi wa choo cha kisasa pamoja na ofisi na mradi wa maegesho katika soko la Masai Market lililopo mkoani Arusha, ambapo imeelezwa kwamba mradi huo umegharimu shilingi milioni 29.
Ukiangalia ni choo ambacho kimetulia, choo kisafi. Wakati nakwenda kuzindua kidogo niwaambie naomba nifunge kidogo mlango na mimi nikijaribu, kwa sababu ni choo ambacho ukifika hata kama ulikuwa hauna haja inakuja yenyewe. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa choo kizuri, choo bora, choo kenye viwango, lakini nawapongeza zaidi kwa kuwafikiria na watu wenye ulemavu kuwawekea eneo lao. Mmeniambia kwamba hakuna ile mikono ya kushikia kwa ajili ya watu wenye ulemavu kutumia wakati wanapokwenda kupata sehemu ya faragha. Mimi niwaahidi kwamba kwa sababu napenda kuwasaidia watu wenye ulemavu, hizo hendo mbili nitawaletea. Masai Market oye! Lakini nimefika ofisini pale nikaangalia mazingira, mwenyekiti akaanza kusema maneno mengi. Nikamwambia mwenyekiti, mimi nina macho na mwenye macho haambiwi tazama. Maana nimekuta hakuna kiti wala hakuna meza. Mimi nikuahidi mwenyekiti, nitaleta kiti, nitaleta na meza. Masai Market oye! Arusha oye! Diwani oye! Mwenyekiti wetu wa mtaa oye! Mama Samia oye! Basi wakati naleta meza na kiti pia nitamalizia basi na laptop kamoja ili mambo yaende vizuri. Masai Market oye! Arusha oye! Mwambie jirani yako Gambo anatisha. Arusha oye! Mwambie jirani yako kama unataka ligi vitendo unaweza. Hapa longolongo hakuna hapa. Mwambie jirani yako kwamba Gambo sio kama yule jamaa baada ya kupata ukimbizi wa muda amerudi nyumbani amesahau kabisa utamaduni wetu. Maana nilikutana naye sehemu moja jana kwenye msiba fulani. Ananiambia kwamba unajua sasa hivi nikipita pale Kilombero inabidi nizibe pua. Anasema nikipita pale Samunge inabidi nizibe pua. Na nikasema sasa huyu jamaa ameenda Canada tayari akili zimemruka. Yaani kwa kweli ukiwa mshamba uzeni ni mtihani mkubwa sana. Yaani kweli leo sisi Kilombero ambako tunanunua vifaa vyetu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, yeye anasema akienda anabana pua kwa ajili ya harufu. Basi tutamuombea kibali aende na Marekani na sehemu nyingine ili ushamba ukaishe kabisa. Akirudi hapa ajue kwamba Tanzania ndio nyumbani kwake. Masai Market oye! Arusha oye! Vizabizabina wakosekani. Kuna wengine wasingependa mfanikiwe, wataanza kuja kutia maneno, si kuna hela zimeliwa, mbunge alitoa hela, si kimekwenda kimerudi. Nataka niwaulize, hivi milioni 5 inaweza kumaliza kile choo pale? Kwa hiyo alichokifanya mbunge na viongozi wenzake, kwa maana ya diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni kuwaonyesha njia, ni kuwatia moyo, kuwapa hamasa, na nyinyi mmehamasika, mmechangishana, mmeshirikiana. Leo tunafaidi matunda mazuri ya choo chetu. Nawapongeza sana wana Masai Market.
Kwa nakupongeza wewe mwenyekiti, viongozi wenzako pamoja na wanachama wote na wafanyabiashara hapa kwa umoja wenu na kuwa kikazi zaidi na sio kiporojo zaidi. Lakini mara baada ya kuona tulichochochea kwenye choo kimezaa matunda, mmetuongezea imani na imani huzaa imani. Tukasema sasa hatua ya pili tutakwenda kwenye eneo la parking. Ukiangalia kama hapa, ili eneo likiwekwa vizuri, wakija wenzetu ambao wanakuja na watalii wanapaki magari yao vizuri, wanapita wanaangalia biashara, mambo yanakwenda, watu wanachukua gari zao wanakwenda zao, wanakuwa hawana bughudha yoyote. Itachochea kuleta wateja wengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo tukakubaliana, tukakaa chini na diwani hapa na mwenyekiti wa mtaa, tukasema tunawaletea milioni 10 na nyinyi wenyewe ni mashahidi, milioni 10 imeshaingia kwenye account. Ni kazi yetu sasa kuisimamia ili hakikisha kwamba ile kazi inakwenda vizuri na parking yetu inapendeza, pasiwe na usumbufu wa aina yoyote. Lakini baada ya kuleta milioni 10, baadaye mwenyekiti akanipigia simu. Nikamwambia kwanza ujenzi umeisha? Akaniambia haujaisha, tumekwama. Mmekwama nini? Wakasema BOQ iliyokuja kutokana na wataalamu wa TARURA imekwenda zaidi ya milioni 10 iliyotumia. Na kwenye choo tumechangishana sana, watu wamechoka. Kwa hiyo turudi tena kwako uangalie namna ya kutusaidia. Tukateta kidogo na diwani na mwenyekiti pale wa mtaa, tukamshirikisha mkurugenzi wetu wa jiji. Tukamwambia basi tunaomba na wewe kama mkurugenzi wa maendeleo tutie mkono kwenye hii kazi tunaifanya hapa. Nashukuru kuwajulisha, mkurugenzi alikubali na aliwaambia kupitia mtendaji wa kata kwa usimamizi wa diwani aandikiwe barua ili waweze kutoa hiyo milioni 2 nadhani 100,000 na kidogo ili kazi iweze kukamilika.